Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? It's me Given Mashishanga speaking. Karibu sana kwenye meza ya mastori ya town. Ebana, katika stories za town siku hii ya leo, kama ulikuwa unadhani wakali wa Bongo Flava kama Diamond na Alikiba ni wasanii ambao wanaongoza kwa kumiliki mijengo yao mizuri kabisa nchini Tanzania, basi AY ambaye amewaziba midomo mastaa hao kwa kununua mjengo wa maana maeneo ya Calabasas, California nchini Marekani. Iko hivi, kwa mujibu wa chanzo kilicho karibu sana na star huyo aliyewahi kutamba kwa nyimbo ya Zigo tangu afunge ndoa na mwandani wake Remy Februari mwaka huu, makazi yake basi yamekuwa ni huko nchini Marekani, huko California. Chanzo chetu kilizidi kutiririka na kutueleza uzuri wa nyumba hiyo na vile ambavyo imeweza kuwa creative kwa kupandikizwa miti ambayo inaifanya nyumba ile ionekane ni nzuri zaidi, ikiwa imepambwa na mabwawa, lakini pia ni nyumba ambayo iko vizuri kweli kweli. Iko hivi, AY ameweza kuwapa nguvu vijana wengi kupitia muziki. Ukiangalia hivi sasa muziki wa Bongo Flava ambao upo kwenye level nyingine ya kimataifa, lakini hiyo yote ni juhudi zake za kwa alikuwa wa kwanza kupata channel. Kwa hiyo alitengeneza channel hiyo hata kwa wasanii wengine ambao kwa sasa wanafanya vizuri zaidi. Basi msanii huyo bwana wa Bongo Flava ameweza kufanikiwa kumiliki mjengo huo huko California nchini Marekani, ambapo kwa kawaida nyumba kama gharama zake huanzia dola 300,000, ni zaidi ya milioni 685 za Kitanzania, na kwa mjengo tu wa AY thamani yake basi ni dola 500,000, ni zaidi ya bilioni 1.5 za Kitanzania. Jinsi gani unaweza ukapata picha sasa kwamba mjengo ule pale sio wa kawaida. Mjengo huo bwana umemfanya awe karibu sana na Jay-Z, Showtown Center anakoishi na mkewe Beyonce Knowles katikati ya jiji la Los Angeles, ambapo kutoka anapoishi AY na Remy, yani Calabasas, mpaka jijini hapo ni mwendo kama wa kilomita 47 hivi kwa dakika 49 tu. Unaweza kuona jinsi gani mjengo huo basi uko maeneo walivyo karibu sana na Beyonce pamoja na Jay-Z ambao pia wana moja ya jengo ambalo liko huko nchini Marekani. Hebu turudi nyuma kidogo hapa tujikumbushe kwamba Kiba yeye anamiliki mjengo wake maeneo ya Tabata Sanene jijini Dar es Salaam, ambapo thamani yake inadaiwa kuwa ni milioni 250, wakati Diamond mjengo wake uliopo maeneo ya Tegeta Madale jijini Dar es Salaam unadaiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 400. Of course ni nyumba nzuri ambazo kiukweli tangu tu zilivyoanza kujengwa hivi watu wengi sana walikuwa attention na kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea au ni nyumba za design gani mpaka zinakuja kukamilika. Of course ni nyumba nzuri, lakini tunamwongelea AY ambaye kwa sasa ni msanii wa kwanza kumiliki nyumba yenye thamani kubwa zaidi nchini Marekani. Una chochote unaweza ukadondosha comment hapo chini, afikiri kitu kitakuwa fresh. Mimi hapa naitwa Given Mashishanga, lakini tu kwa info updates na story kali kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Global TV Online. Lakini pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, huko tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari. Vile vile unaweza ka download app ya Global Publishers kupitia simu yako ya mkononi, iwe ni Android au iOS, na hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupokea habari mbalimbali ambazo zinaruka kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Kufikia hapa mimi nakuwa sina la ziada, but stay watch Global TV.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global.